Naam, habari. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe kwa wote ambao mnatazama kipindi hichi cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko Mbagala Kizuiani, niko na bibi yangu hapa, bibi ambaye nimepigiwa simu kuelezwa juu ya mkasa wa maisha yake ambao anapitia. Kama unavyoona yuko na mjukuu wake, na hayo ndiyo mazingira ambayo anayaishi yeye. Nikaona si mbaya kuja kumtembelea, kuja kufahamu ni kipi hasa kinachomsibu, yapi anayopitia, imekuwaje mpaka wamekuwa katika hali hii leo. Na niko naye hapa ninazungumza naye. Bibi, shikamoo.
Marhaba bwana.
Habari za huko?
Nzuri.
Usishike.
Wewe mwenyewe nzuri bwana.
Habari za hapa?
Salama bwana, vipi hali?
Salama. Unaendeleaje?
Alhamdulillah, yuko salama nyumbani.
Salama.
Asante, na mimi nipo hapa. Mimi Hadija Seleman Chanzi.
Bi Hadija Selemani Chanzi.
Chanzi.
Sawa bibi, nimekukuta kwenye mazingira haya hapa, nyumba hiyo iko mbovu sana. Kwanza ningependa kufahamu ulikuwa unaishi na nani, au imekuwaje kwaje mpaka saizi uko peke yako na uko na huyu mjukuu wako hapa?
Mimi ni kweli nilivyozaliwa sina ndugu wa baba mmoja au sina ndugu. Nilikuwa na ndugu zangu tu, kaka zangu, ni bahati mbaya amekufa. Umenielewa vizuri? Ehe. Na bibi bwana huyu ana bibi yake mzaa mama yake, babu yake huyu bwana na mamangu mie, baba moja mama moja. Sasa bahati nzuri akapata ugonjwa, akamleta hapa, nikauguza hapa mamake.
Baba yake huyu, mama yake.
Mamake bibi yake mzaa mama yake wakaza kuja hapa, nikauguza na bahati mbaya nikadhika. Umenielewa vizuri? Akaja mama yake mzazi akaja hapa, nikauguza, nimedhika. Siku zile za corona, unaijua ile corona?
Ya ndio.
Ndio siku alizokufa mtoto huyu hapa, nimezika. Sasa yule mtoto hana mbele wala nyuma, baba yake naye kafa, sina baba, hana baba, hana mama. Ikawa ndio mtoto akaniachia mimi. Basi bibi huyu mtoto kaa nayo, asante. Mimi nitamkataa mtoto, siwezi kumkataa mtoto, uhai wake sijui, maisha yangu siyajui. Basi nikamchukua, na mimi hali yangu najijua mwenyewe, na mimi naumwa, lakini nitakataa mwenzako kwa ajili ya kuumwa? Hapana, nimechukua. Basi simuone ndugu wala nini, ndugu wenyewe wakaja wakamchukua, kaenda naye mara moja, wamemrudisha. Sasa akaona akaja hapa ndo kakaa. Sasa sina nafasi yoyote, hali yangu najua mwenyewe. Sina mume, sina mwanamume, sina nani, sina nani. Nimekaa na kijana huyo tu. Sina mbele wala nyuma.
Wewe ulizaa watoto wangapi na mume wako?
Sina mtoto hata mmoja unavyoniona. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Na uliolewa lakini?
Nimeolewa kwa bahati mbaya, nimeachwa, nimeolewa, nimeachwa. Tangu nilivyoachwa mpaka hapo sasa hivi sijaolewa na mzee umeshampata.
Kwa huyu mtoto yeye ni mtoto wa mjukuu wa.
Huyu yani bibi yake huyu bwana. Umenielewa? Bibi yake, babake mzazi, bibi yake huyu na mama yangu mie, baba mmoja mama mmoja. Sijui unanielewa vizuri eh?
Okay.
Ehe. Sasa ikahusu mimi akae hapa kijana huyu.
Sasa wewe hapa umesema huna mume, huna ndugu hapa, na unaishi na huyu ni mlemavu. Unawezaje wewe kukizi mahitaji yako, yani kwa maana ya kula, mavazi, sijui kupata sabuni, hospitali kwa sababu kuna maradhi na nini na nini, unawezaje? Yani unaishi vipi hapa mwenyewe?
Naishi kwa Mwenyezi Mungu, baada kile kitu ni changu na sina mtu mwingine akuniamini kunikuta nyuma kunifatia. Sasa pale nikachukua dhamana kwa Mwenyezi Mungu, kama nitachopata ndio riziki yangu. Saa nyingine hivyo vijukuu vinaweza kutafuta huko vikaniletea bibi shilingi 100 hii naweza kula, lakini sina mtu wa kusema huyu dhati wa kusema huyu ataweza kunitimizia wajibu, si kweli. Nimechukua dhamana, baada huyu mtu nitampeleka wapi?
Huyu unaishi naye kwa muda gani sasa hivi? Uko naye kwa miaka mingapi?
Maanake nikasema hiyo miaka hata nimeisahau sasa, tangu alivyoanza kufa bibi yake mpaka kaja kufa mama yake mpaka sasa hivi.
Yeye ana umri gani?
Mwenzangu yule mle hata sijui.
Babake yupo?
Nimekwambia babake naye hayupo kabisa, kafa huko.
Alianza kufa baba yake. Okay, na yeye anaitwa nani? Anaweza kuongea kidogo?
Hebu sema jina lako.
Halo, mambo?
Kopotu.
Unaitwa nani wewe?
Mi atachukulu.
Shukuru.
Eh?
Shukuru nani?
Mi atachukulu teta.
Shukuru Teta.
Eh? Mi atachukulu teta.
Sio tukuleteta bwana.
Eh?
Shukuru Muhammad.
Mi atachukua. Mi atachukua hatu nani? Mamedi.
Shukuru Mohamed.
Ndio.
Sawa sawa.
Shukuru ndo hivyo ndo hali yake.
Ndio hiyo hiyo hali yake. Alikuwa anakwenda mwenyewe mpaka sasa hivi mambo yamemzidi ndio haya.
Kwa kutembea hawezi.
Sina la kufanya hata kidogo, hawezi hata kidogo. Hawezi.
Mahitaji sasa ya chakula, nazungumzia mahitaji ya chakula na vitu vingine, inakuwa kuwa vipi yani unawezaje wezaje? Ama ndo majirani na watu wapita njia?
Njia na hivyo vijukuu vidogo vidogo hivyo vikasaruka, saa nyingine vinafika bibi, basi. Ndio najiamini hiyo. Ndugu zangu majirani, napata riziki hiyo ya kula.
Shukuru tofauti na ulemavu wa miguu, ana matatizo pia ana matatizo ya akili.
Matatizo ya akili naye. Na mimi nilikuwa nampeleka hospitali hapo. Hapo nampeleka hospitali. Anapata dawa, lakini tu akili zenyewe ndo kama hizo. Na kupata ulemavu huo ndo huo sasa hivi kupata huo nakwambia. Maana jasho lote linanitoka. Sina hata la kufanya baba hapa nini.
Sasa kama atembee hivyo, sasa anajisaidia vipi kwenda chooni?
Anakwenda kama hivyo, nampeleka, anakwenda chooni, napeleka, namfunga makaratasi humu. Anakwenda na miguu yake so mpaka kule. Anakwenda kule namkongesha huyo, achukua nguo zake anavaa anarudi. Nifanyeje sasa?
Kwa mahitaji ya Shukuru alitakiwa awe na angalau na baskeli ya kutembelea, kile kiti kile.
Kama iwezo Mwenyezi Mungu akajalia nao, naam. Mimi napenda hiyo hivyo, Mungu amsaidie.
Kwa wanaokutazama Watanzania na watu waliokuwa wema ambao wanaona kabisa hiki ambacho nakipitia, unatamani hasa usaidiwe kitu gani katika maisha yako na kumlea mjukuu wako na maisha yako wewe pia?
Nimependa kusaidiwa kama atapojaliwa kwa kibanda changu hicho nitengezee. Sasa wezani mimi huyu akulala naye pamoja? Huyu si mtu akulala naye pamoja. Mimi kibanda nimetengeza, lakini hali ya uwezo sina mpaka sasa hivi. Wewe mwenyewe si unaniona nilivyo. Sasa nitafanya vipi? Napenda mnisaidie kama mtajaliwa kwa Mwenyezi Mungu.
Shukuru hapo anatoka zake chooni, akiwa anafika chooni huku akiwa amekaa, na chooni ni pachafu, mazingira ni magumu kweli kweli. Aisee, kama unavyoona, naomba tushirikiane kwa ajili ya kuokoa watu hao wa Mungu, familia hii iliyokuwa duni zaidi. Wewe unaweza ukawa huko na familia yako hapo, mnakula raha, mnakula milo yote kwa wakati, chakula mnachokitaka, lakini kuna watu ambao wanakosa hata mlo mmoja kwa siku. Aisee bibi, pole sana, usilie bibi, jikaze, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Tenda ema.
Mungu
Amina. Amina salwa. Mungu barikie.
Bibi, usilie bibi, jikaze, ni mitihani tu hii ambayo itapita. Mimi naamini watu watakusaidia. Wakati mwingine nikirudi, nitarudi ukiwa uko vizuri zaidi, ama utakuwa umepiga hatua kidogo tofauti na hapa.
Haya. Nachopenda mimi jamani, msaidie nani kula nguo za watoto za mtoto na mimi mwenyewe hali yangu hii na kibanda chenyewe kibovu, sina la kufanya.
Huu wakati wa mvua umefika na nyumba paa yenyewe haipo.
Chumba kingine nalala naye huyu kweli mimi haki ya kulala naye huyu. Haki nitafanyaje? Nafasi sina. Chumba nishatimiza kile pale. Haki ni nafasi ya kupandisha juu sina. Nitafanya nini? Na hali niko peke yangu. Kila ninalolifanya kwangu halinifai. Wewe mtu kweli kuokota machupa mimi. Mimi mtu wa kuokota nani mimi chicha mimi, lakini nitafanya nini? Hali nimezidi. Nitachukua mjukuu wangu nitakaa naye, hali taabu, dhiki, mashaka imetangulia. Alhamdulillah. Nimemsitiri ndugu yangu, napenda tuwe pamoja, lakini hali imekuwa mbaya.
Mungu atakusaidia. Nimemsikia Shukuru akiwa anasoma dua hapa. Huwa anaendaga madrasa ama?
Watu tunaposikia mwenyewe anaposikia basi Mungu naye anamsaidia kama anaposema. Inshallah Mungu anampa imani ya kufanya hivyo.
Naam, kama ambavyo unaona familia hii, huyu bibi kama ambavyo alivyokuwa amejielezea, anashindwa hata namna ya kuzungumza zaidi kwa sababu yuko kwenye machungu. Yaani kwa umri aliokuwa nao alitakiwa awe analelewa na nini, lakini hana ndugu, hana msaada.
Ni watu tu wapita njia watakaopita, basi mwenye 200 anamwachia na mpaka itokee. Kwa hiyo ikitokea hawajaguswa ama hawajajaliwa kwa siku hiyo, manake wanapita tu pakavu, yani hakuna chakula, wanapolala bati limetoboka, ni nyumba ni mbovu, wananyeshewa na mvua, analala na mjukuu wake, hawana hata mavazi, hawana chakula, pa kulala ni shida, yani ni shida juu ya shida. Ise naomba kwa ushirikiano wako, kwa chochote ulichojaliwa, kwa nafasi yoyote uliyojaliwa, basi tushirikiane kuweza kuikomboa familia hii. Shukuru anahitaji mavazi, anahitaji kiti cha kukalia kwa sababu ni mlemavu. Kama unavyoona anaenda chooni kwa kusota na anaingia mpaka ndani chooni kwa kusota. Mazingira ni machafu ya chooni, lakini anafika na mikono na akiwa amekaa hapo chini. Anahitaji shule, anahitaji mahitaji mengi tu. Kwa hivyo naomba tushirikiane katika kuweza kuwasaidia hawa, na Mungu anaweza akakubariki sana. Shukuru, nilikusikia unaomba dua, unaenda kuomba dua.
Ndio. Mimi kaendaga ngomba dua kaendaga. Mimi kaenda wapi? Tukusoma anaweza.
Na unaweza kusoma? Hebu soma tusikie.
Ngoja sema chini chini swadi twe aheni aheni 11 17 18 16 20 aheni 18 15.
Sawa, unajua kweli kusoma. Utaenda shule. Unatamani tukupeleke shule?
Ndio mpeke shule tu na shida.
Utaenda shule.
Ndio taenda shule tu.
Sawa. Sasa bibi, turudi kwako. Zungumza na Watanzania ambao wanakutazama tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuwaomba kile ambacho unakihitaji zaidi.
Ninachokihitaji mimi kwanza nyumba yangu mbovu, pili mtoto wangu, matumizi yetu sio mazuri. Msaada nipate wa mtoto wangu pamoja na mimi mwenyewe nipo hapa naelea huyo mtoto. Mavazi yetu yana shida, makazi yetu kama unavyojua, kama mnavyoyaona hapa, hali yetu ndo kama hiyo. Sina uwezo wa kufanya mimi hapa nilipo. Sina ndugu wa pembeni wapo, lakini sio ndugu wa mashauri kusema mkae pamoja mpange, hapana. Kwa hiyo mtoto huyo kusema labda sijui ndugu na mtu tukae pamoja tuongee, jamani mtoto anafanya hivi, jamani tufanye nini? Sipati habari hizo. Sasa niko la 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 peke yangu, sina hata mtu. Sasa naomba Watanzania mnisaidie binadamu mwenzenu mimi nilipo na mtoto na mjukuu wangu huyu. Au nimepotea?
Amna, uko vizuri na Mwenyezi Mungu atakusimamia na kila kitu kitaenda sawa, utapata msaada na watu watakusaidia.
Inshallah.
Usijali kabisa bibi yangu.
Au bwana anasemaje hapo, nimepotea? Sawa sawa, eh? Sawa.
Uko vizuri bibi, na Mungu atakusimamia.
Basi inshallah. Maana roho inaniuma mwenzio. Kila nitaposema moyo wangu.
Pole sana. Si kitu kizuri kumuona mtu mzima kama huyu akimwaga machozi na una chochote cha kuweza kumsaidia. Mimi naomba kwa mara nyingine tena kwa niaba yake tuweze kumsaidia mtu ambaye anaomba mpaka mavazi, yani hata cha kuvaa hana, na huyu mtoto sio kitu kizuri, lakini pia chakula cha kupata kila siku, mahitaji ya hospitali, mahitaji ya chakula, nyumba ya kukaa kama ambavyo unaona, ni kitu cha kuumiza sana. Imagine uko na familia yako unapata milo yote mitatu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu wanakosa hata mlo wa siku moja, wanakosa hata pa kulala, wanakosa hata nguo ya kuvaa. Kwa hivyo naomba kwa mara nyingine tena, kwa yeyote, kwa imani yako, kwa chochote ulichokuwa nacho, kuweza kumsapoti bibi huyu angalau na yeye akaona Mungu amemkumbuka na mpaka leo amefika kwako wewe, na wewe leo unamtazama, basi ni kweli Mungu amemkumbuka, na naomba tushirikiane katika hili kuweza kubadilisha kwa namna moja ama nyingine, hata kwa kidogo tu, kuweza kubadilisha maisha ya familia hii duni. Nikizungumza familia duni, hii ni familia duni sana. Naomba tushirikiane kwa hili kuweza kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu. Asante sana na nikutakie wakati mwema.